Habari za usiku huu watazamaji wetu popote pale mlipo, ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Msomaji wenu usiku huu ni mimi Abdallah Mwaipaya nitakayoletea habari za kitaifa, Afrika Mashariki na kimataifa. Tunaanza na habari za kitaifa na karibuni. Rais Jakaya Kikwete ameshauri wastaafu kulipwa mafao yao siku hiyo hiyo wanapostaafu badala ya kuzungushwa hadi wengine kufikwa na umauti bila kufurahia mafao yao, huku akikemea baadhi ya watendaji wa mifuko hiyo wanaosababisha usumbufu kwa wastaafu hao. Kutoka jijini Dar es Salaam, mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti zaidi.
Mheshimiwa Dr. Kikwete amesema hayo alipokuwa akizindua jengo la Golden Jubilee Towers ambalo ni mali ya mfuko wa pensheni kwa watumishi wa umma, na kusema haipendezi mtu anafanya kazi miaka yote hadi anastaafu alafu kuja kupata haki yake inakuwa tena ni mgogoro.
Najua sio wote, lakini wale wachache wanaosababisha hayo msiwavumilie. Wala msiwaonee huruma. Mwambieni tu tunakushukuru mwenzetu, nenda. Hawa ni watesaji wa watu. Hatutaki kusema ni wauaji, lakini wanafanana nao. Wanafanana nao kwa sababu wapo watu naambiwa wanakuja mpaka wanakufa hapa kwa kufuatia mafao yao. They starve to death. Tafadhali hakikisheni kwa wanachama wanaostaafu wanalipa mafao yao kwa wakati unaostahili. Ingekuwa bora sana kile wanachostahili kulipwa wakipate siku hiyo hiyo wanayostaafu. Mmezungumzia siku 7. Hata siku 7 mimi nasema wala hakuna haja ya siku 7. Mnajua kama na miezi 6 mtu anaandaa hata notice, mimi nastaafu. Hivi miezi 6 haitoshi kutayarisha mafao yake? Hata mgoje siku 7 baada ya kustaafu. Tayarisheni kabisa kwamba siku anayoondoka mnaagana kabisa. Na kile kina wanachostahili kulipwa kwa mwezi pia wapate. Au kwa utaratibu mwingine waliowekwa, si kuna mtaratibu za mikupuo ya vitu gani? Basi kama mmeyatengeneza hayo yote, make sure kwamba mfanyakazi huyu analipwa kwa wakati unaostahili. Haya ni mambo yanayowezekana. Kama nilivyosema, kumbukumbu zote za wafanyakazi hawa zipo kwa waajiri na siku ya watumishi kustaafu zinajulikana. Naomba wahurumieni, hawa ni watu wazima waliochoka, masikini, si vizuri kuwasumbua sumbua. Wengine wanatoka mbali, wasilazimike kuja Dar es Salaam kwa kufuata mafao yao.
Naye Waziri wa Fedha Mheshimiwa Mustafa Mkulo amesema kumekuwepo na changamoto mbalimbali zinazoikumba sekta hiyo ya hifadhi ya jamii kutokana na kuwepo kwa sheria tofauti tofauti zinazoongoza mifuko hiyo.
Utaratibu wa kisheria uliopo ambapo mifuko ya pensheni husimamiwa na wizara tofauti badala ya kuwa chini ya usimamizi wa wizara moja. Pili, wigo finyu wa hifadhi ya jamii kwa Watanzania ambapo mifuko yote ya jamii kwa pamoja imesajili takribani 2.5% tu ya Watanzania wote. Tofauti kwenye ukokotoaji wa mafao kati ya mifuko hiyo iliyopo hivi sasa. Gharama kubwa za uendeshaji kwa baadhi ya mifuko. Uelewa mdogo wa hifadhi ya jamii kwa watunga sera, waajiri na waajiriwa na umma wa Tanzania kwa ujumla.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa mfuko huo Mheshimiwa George Yambesi amesema ujenzi wa jengo hilo umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 64.
Mheshimiwa Rais, ujenzi wa jengo hili umechukua miaka mitatu kuanzia mwezi Septemba mwaka 2008 hadi mwezi Novemba mwaka 2011 kwa gharama ya shilingi 64.7 bilioni ambazo zimetokana na michango ya wanachama na faida kutoka miradi mingine ya uwekezaji. Mradi huu unategemewa kuleta faida ya 15% katika kusaidia mfuko kujiimarisha kifedha kwa kipindi cha muda mrefu, ambapo idadi ya wadau itakuwa imeongezeka zaidi.
Ni uzinduzi wa jengo hili lenye urefu wa ghorofa 22 ambapo Mheshimiwa Rais amelizindua, na inaelezwa kwamba jengo hili ni jengo refu kuliko majengo yote yaliyopo hapa nchini. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.
Serikali imewataka wananchi na asasi za kiraia kuchangia sekta ya elimu nchini ili kukabiliana na changamoto ya upungufu wa madawati milioni 1.3 katika shule za msingi iliyoongezeka kutokana na kupanda kwa kiwango cha uandikishaji watoto kwa asilimia 95.4. Mwanahabari wetu Henry Mabumo ana taarifa zaidi.
Akizungumza katika hafla ya kuchangia madawati kwa shule za msingi iliyoandaliwa na taasisi ya Hassan Maajar, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi Mheshimiwa Dr. Shukuru Kawambwa amesema shule za msingi kwa sasa zina idadi ya wanafunzi milioni 8.3, kiwango ambacho ni kikubwa ukilinganisha na uwezo wa serikali.
Tuna vijana ambao wako shuleni katika shule za msingi 8,300,000. Ni idadi kubwa sana ya wanafunzi, ni idadi kubwa kushinda idadi ya wananchi nchini Namibia ama nchini Botswana ama na nchi nyingine nyingi ambazo hazina idadi kama hiyo ya wananchi. Tumefikia asilimia ya uandikishaji wa watoto wote asilimia 95.4 ya kila mtoto mwenye uwezo wa kwenda, alifikia umri wa kwenda shule, anaenda shule, asilimia 95.4. Hawa sasa tunataka wakae kwenye madawati.
Mwenyekiti wa taasisi ya Hassan Maajar Trust Balozi Mwanaidi Maajar ametaka kuwepo kwa ubia kati ya sekta ya umma na binafsi katika kutafuta ufumbuzi wa changamoto ya madawati katika shule za msingi ili kufanikisha mpango wa serikali wa kuinua kiwango cha elimu hapa nchini.
Kama tukiamua kila Mtanzania akasema basi dawati moja au mawili, watoto wote watapata madawati. Na ni zawadi ambayo tunaweza tukajipa kama taifa ya miaka 50 ya uhuru, zawadi ambayo mtu anaweza akaigusa, anaweza akahesabu, akaweka namba, dawati moja. Tunaweza tukaja hapa mwakani, Mwenyezi Mungu akitupa uhai, tukasema tumekalisha watoto 1000 kadha, tumekalisha watoto laki kadha. Tujipe hiyo wajibu, na nina hakika kwa jinsi watu tumeutikia wito wetu tutafika.
Wote mliokuja hapa mnaonyesha imani kwa Hassan Maajar Trust kwamba wamechukua uongozi wa kuhakikisha kwamba swala zima la madawati katika shule zetu linatafutiwa dawa.
Baadhi ya mabalozi na wadau wa sekta ya elimu, licha ya kupongeza mipango ya serikali katika kuongeza idadi ya wanafunzi wa shule za msingi, wamepongeza taasisi ya Hassan Maajar Trust kwa kushiriki kutafuta ufumbuzi wa tatizo la uhaba madawati katika shule za msingi za hapa nchini.
Well, yeah, I think it's a fantastic effort. I mean, Mwanaidi Maajar is a very dear friend of mine. She was one of the first people I met just after I heard I was going to be High Commissioner to Tanzania. And I went round to see her in London. And we just got on like that, we got on so well. So that she feels that something can come out of that terrible experience that she and all her family have. But like she said, it's like lighting a candle in the dark.
Pamoja na kwamba kuwa na shule za kata kila mahali ni jambo zuri sana, lakini kuwa na shule tu kama shule bila vifaa ni matatizo makubwa, na hiyo ni changamoto kubwa tulionayo hasa wakati huu tunapoongea miaka 50 ya uhuru. Hilo ni jambo la kutiliwa maanani na kuangaliwa, kwa sababu tumekuwa tunakuwa watu wanaongezeka, lakini sasa mipango yetu ya kuongeza imekuwa midogo sana.
Shule za misingi zilizo katika mikoa ya Rukwa, Njoruma, Lindi, Mwanza na Singida zimepata bahati kuwa za kwanza kupata misaada ya madawati katika hafla hiyo, na jumla ya fedha taslimu shilingi milioni 110 zilichangwa pamoja na dola za Kimarekani 1820 zilikusanywa papo hapo, ambapo ahadi zilikuwa ni shilingi milioni 270.8 pamoja na dola 36.8.
La shukrani na tuweze kufungua dansi yetu
Kutoka hapa Karimjee katikati ya jiji la Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.
na bendi ya THT. Naomba tafadhali sasa uje.
Wakati spika wa bunge Anne Makinda akitangaza nyongeza ya posho za wabunge kutoka shilingi 70,000 hadi shilingi 200,000 kwa siku, madiwani ambao ni wajumbe wa jumuiya ya tawala za mikoa na serikali za mitaa nchini ALAT mkoani Mara wametishia kuandamana kudai nyongeza ya posho zao.
Mwanahabari wetu George Marato ana taarifa zaidi.
Akitoa tamko la wajumbe wa ALAT mkoa wa Mara kwa niaba ya mwenyekiti Joseph Malimbe, makamu mwenyekiti wa jumuiya hiyo mkoani hapa Bwana Magina Magesa amesema posho ya shilingi 120,000 inayolipwa madiwani kwa mwezi na mikopo ya benki ya shilingi milioni 3 inayotolewa kupitia posho hiyo haitoshi kutokana na kupanda kwa gharama za maisha.
Mheshimiwa madiwani posho zao ni ndogo sana, shilingi 120,000. Lakini taarifa ambazo wanazo kupitia vyombo mbalimbali kwamba sasa wabunge wamepandishiwa posho. Sasa watu wanaangalia tofasiri hiyo kwamba fedha ambazo zilikuwa zinaletwa fidia katika halmashauri, hizo ndizo fedha ambazo sasa zimeenda kulipa wabunge,
Aidha, Bwana Magina Magesa pia amesema ALAT mkoa wa Mara imesikitishwa na barua ya TAMISEMI ya Julai 9 mwaka huu ikiwataka wakurugenzi wa halmashauri kupandisha viwango vya makusanyo ya mapato bila ya kueleza mapato hayo yakusanywa katika vyanzo gani, wakati ikitambua wazi kuwa tayari vyanzo vyote vilifutwa na serikali kwa madai kuwa vimekuwa kero kwa wananchi.
kwamba kabla ya kufutwa kwa fidia ya vyanzo vya mapato vilivyokuwa vinaletwa kwa halmashauri, serikali ingeweza kufanya tathmini ya kina kwenye halmashauri hizo na kuona athari gani zitakazoweza kupata hizo halmashauri. Kutofanya hivyo kumesababisha halmashauri nyingi sasa kushindwa kuendesha vikao vyake kwa mujibu wa sheria, na huo sio utawala bora.
Spika wa Bunge Anna Makinda amekaliliwa na vyombo vya habari akitolea ufafanuzi swala la nyongeza la viwango vya posho vya wabunge kwamba vimepanda kutoka shilingi 70,000 hadi shilingi 200,000 kwa siku kutokana na kupanda kwa gharama za maisha katika mji wa Dodoma. Nikiripoti kutoka mjini Musoma mkoani Mara, mimi ni George Marato wa ITV.
Naam, taarifa. Katika kukabiliana na tatizo la umeme hapa nchini, mamlaka ya udhibiti wa nishati na maji EWURA imetoa leseni ya kuanzwa kwa mchakato wa kuzalisha umeme wa upepo mkoani Singida ambao utakuwa na uwezo wa kuzalisha megawati 100. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza katika makabidhiano hayo, mkurugenzi mkuu wa EWURA Bwana Haruna Masebu amesema mradi huo ni mara ya kwanza kwa mamlaka hiyo kutoa leseni kama hiyo na kuwataka wawekezaji wengine kujitokeza na kuwekeza katika miradi kama hiyo ili kuondokana na kero ya umeme inayozorotesha uchumi wa nchi.
Sisi tunachofanya ni kuweka mazingira mazuri kulingana na sheria kwa namna ambayo itawarejeshea mtaji walioweka, lakini vile vile kwa namna ambayo watumiaji wetu watapata faida ya kupata umeme kupitia kwa mnunuzi mkuu ambaye atakuwa ni TANESCO.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa mradi wa kampuni ya Wind East Africa Limited Bwana Rashid Shamte amesema mradi huo utagharimu zaidi ya dola za Marekani milioni 250 na unatarajia kuanza mwishoni mwa mwaka 2012.
Huu ni mwanzo tu, hii license ndo inatupa njia ya kutoka hapa na kwenda sasa kuanza kutekeleza mradi pamoja na serikali ya Tanzania, obviously TANESCO na Wizara ya Fedha. Kwa hiyo ni kwetu sisi ni progress step moja kubwa sana. At least tunaona kwamba serikali ya Tanzania kupitia EWURA wameona kwamba mradi wetu ni unafaa na una technical merit ya kuweza kupewa hii leseni ili tufanye kazi na wawekezaji ambao ni partners zetu kuweza kukamilisha huu mradi na at least kusaidia kwenye hili janga la matatizo ya umeme hapa Tanzania.
Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro, ITV.